Watu hawataki kusikia sauti ya Mungu, waona ni kawaida. Na hao watu ulioona wanaenda wakaangamia, waliona ni kawaida, walichukua yule Elija kama kawaida, maana wewe mwichia hata nguo anavaga nini? Kama alikuwa anavaga gidira walikuwa wanajua, maana hapo kulikuwa ni mali kwa jangwa jangwa, wewe maive hata nguo hai warwaki hai warusha kofia yake.
Jehova Yawe, ulimpita hata yule mama kwa siku nyingi, lakini leo Jehova ikapatikane kibali Baba, ukasimame kwa ajili ya yule mama, ukasimame kwa yule kijana, ukasimame kwa yule mtoto, ukasimame kwa ile kesi. Arontaminia Benrivelo my Father, Shelmin and Tabel Punic and Tapinia. Baba, ukasimame hata kwa ile kesi Raid and Taminia. Ulisema msalabani imeisha. Wacha Baba wa rehema, utakaposimama watu wako watakuabudu, watakutukuza, watasema wewe ndio Mungu wao. Baba, ninakushukuru Baba, ninakuinua Baba, ninakuheshimu Baba. Asante Jehova, asante Mtakatifu, Baba wa rehema, ninakuinua Jehova, ninakuinua Baba yangu, ninakuinua Mungu wangu asubuhi ya leo, ninakuinua Jehova. Kumbuka machozi ya yule mama Mantariminia, my Father, Beni Bentariminia, Chelmin and Lapiniva Boniva Glea Jehova. Kuna wale wametuma rafa zao Baba, Baba nikaweze kuwainua. Bwana Yesu, Mungu wa rehema, oh my Father, Mungu wangu, watu wa India wametuma rafa zao Baba, Baba niwaweze kuwainua Baba, ninawainua asubuhi ya leo mikononi mwako Jehova, mahitaji yao wanasema wanakomboa nyumba, wanahitaji shamba, wanahitaji mahali ambapo watajengea watu wa Mungu. Mungu wa mbinguni, Baba ukasimame katika mji ule Baba, ukatende jambo Baba, ukatende maajabu Baba, ukatende miujiza Baba, ukaonekane Baba, ukasimame katika mji wao Baba, ukasimame katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, ninakuinua Jehova, ninakuheshimu asubuhi hii Bwana Mungu, ukakumbuke wajane. Mungu wa rehema, wako na kilio, wamekosa tumaini. Mungu wa rehema, ulisema wewe ndio Mungu wa wajane, wewe ndio Mungu wa yatima. Baba wa mbinguni, asubuhi ya leo simama katika nyumba zao, simama katika miji yao, simama katika maisha yao, simama Baba, Baba nenda be my Father, simama katika nyumba zao, simama katika maisha yao Baba, wamekulilia Baba, ukasimame. Unaposimama Jehova, Beni Venta Maika Antabiniva my Father, Shen Mendariminia, Pino Vaglea Jehova, watakutukuza na watakuabudu. Baba, ninakuheshimu Baba, ninakutukuza Baba wa rehema, tembea kila mji, tembea kila kijiji, tembea kila miji. Menta me my Father, wewe ndio Mungu wa mbinguni. Baba, tumekuona, nimekuona Amerika, nimekuona Katari asubuhi ya leo, nimekuona Jehova, nimekuona South Africa, nimekuona India. Baba wa rehema, kwamba wamekuona katika mji huu. In the veil, my Father, Mungu wa mbinguni, kila mji Jehova Baba ukaonekane, onekana asubuhi ya leo, onekana maishani mwetu, onekana kazini mwetu, onekana biasharani mwetu, onekana Jehova kila mahali tutakapokanyaga. Mungu kakanyage pamoja nasi. Master and the pin of a line, Shanti Pintariminia, Nervolide and the pet over Glentariminia, Boni Vaglea Rapel. Baba, mikutano yote ambayo Mungu Iko mbele yetu. Enda vel alabinia. Baba, nimeona ukiinua viwete, nimeona ukiinua viziwi, nimeona ukiinua kila madhabahu Baba yaliyofunga watu wako, kila mji tutakaoingia Baba, ukashuke na ukasimame pamoja na kanisa lako Jehova Mungu wa rehema. E Baba, mfalme wa falme, asubuhi ya leo kila makanisa mahali watu wako wamekusanyika Baba, ukashuke katika madhabahu yako ili Mungu ukajitambulishe kwamba wewe ndio Mungu. Raibi antalia benimintariminia bike over glider chandra bala masika menta pin over line. Moto wa Mungu Jehova, ulisema wewe ndio mtakatifu unayestahili kuabudiwa. Hivyo Baba, asubuhi ya leo kumbuka kanisa lako, kumbuka madhabahu yako Jehova, kumbuka watu wako Jehova uliowaitanisha na jina lako Baba, watakapokuabudu Bwana ukajidhihirishe. Asante Mungu wetu, asante Mtakatifu. Baba, ninakushukuru, ninakuinua Jehova, ninakubariki asubuhi ya leo, ninakupatia utukufu, ninakupatia utukufu Baba. Asante Jehova Yawe, asante Mungu wangu, ninakupatia utukufu mahali ambapo Baba tumetoka ni mbali na mahali tumefika Jehova ni mkono wako, ni mkono wako Mungu wangu, Mungu wa rehema. Asubuhi ya leo ninakupa heshima, ninakupa utukufu. Safari zote za mbali Baba na hata za karibu Jehova Baba, nimekuona na Mungu wa mbinguni, Baba wa rehema, Bwana ukatushike mkono kwa ajili ya ministry hii, ukatushike mkono Baba kwa ajili ya huduma hii Baba. Bwana ukanitie nguvu, katie watumishi wako ambao Bwana uliwatuma mahali hapa, ukawashike mkono Bwana, ukawajenge ukuta kwa ajili maadui ni wengi. Bwana ukawalinde, Bwana ukawapiganie, Bwana ukawafungue macho Baba, wakaone ulinzi wako. Oh my Father, my God, Right, my Father, my God, Pelmentaribinia, my Father, Baba ukawafungue masikio wakasikie sauti yako Baba. Oh Mungu wa mbinguni, Bwana ukajulikane kwamba wewe ndio Mungu. Asante Mtakatifu Bwana wangu, Mungu wa huruma. Wengi wanalia fedha, wanalia dhahabu, na wewe ndio Mungu wa fedha na dhahabu. Wanalia maisha magumu, Bwana ukabadilishe maisha yao. Mungu wa mbinguni, ulisema Baba, watakapoingia Kanaani kutakuwa na asali na maziwa. Hivyo Baba, asubuhi ya leo Jehova, wacha Baba wa rehema, Mungu wa mbinguni, uliwachilia mana kutoka mbinguni, uliwachilia kware kutoka mashariki na magharibi. Bwana ukawachilie mahitaji yao. Asante Mungu wa mbinguni, asante Mtakatifu. Baba, ninakuheshimu Baba, ninakutukuza, sifa zikakurudia wewe Bwana. Asante Mungu wetu. Omba kwa ajili ya serikali yetu, omba kwa ajili ya viongozi ambao wako katika viti, na omba kwa ajili ya uchaguzi wetu. Kemea kila roho za kumwaga damu, kemea kila roho za majivuno, roho zote za kiburi, kemea kila roho zote za kibinafsi, ili Bwana akaweze kutawala, Bwana akaweze kuchagua watu ambao waliandikiwa kutoka kuumbwa kwa ulimwengu kwamba watatawala. Asante Mtakatifu.
Mbinguni, jina lako likahimidiwe na likatukuke. Omba hata kwa ajili ya watoto wako, ombea area ambayo umetoka, ili Mungu aweze kuonekana katika mji ule. Siku kama hii hakuna, hautaona tena siku ingine kama hii. Hivi imepita, imepita. Bartimayo alipokuwa katika mji alikuwa anapita, alikuwa anapitwa kila siku, lakini siku hiyo Yesu akapita na kanda akasimama. Kelele zako ndizo zitakazoweza kumfanya Yesu akasimama. Watu wengi, watu wakiambiwa waombe hawaombi, wananyamaza wakingojea maombi yaombwe. Bartimayo aliomba, Bartimayo aliita, Yesu mwana wa Daudi, niko hapa. Watu wamengoja miujiza kwa miaka mingi, lakini kwa sababu hawaombi. Biblia inasema kwamba gongeni nitafungua mlango, tafuteni mtapata. Kwa hiyo Mungu tunayemwita si anaenda safari, ni wewe mwenyewe ufungue moyo wako, ukubali yale Mungu anataka. Kuna watu wanaweza kuja katika nyumba ya Mungu, wanazungumziwa na Mungu, lakini wanapigana na sauti ya Mungu. Billy Ventile, line and mean for line, send mint and be for labor, ride over glare. Hana alikaa katika nyumba ya Mungu mji wa Shilo kwa miaka mingi, na akili yake na mawazo yake alikuwa anaisema nitapata mtoto, hata kama alikuwa amechelewa, na Mungu akajibu majibu. Hakuna siku Mungu amekosa kujibu. Watu wengi wanaangalia mambo ya sayansi, lakini mimi ninajua kwamba Roho wa Mungu na Mungu mwenyewe aliyekuweka kwa wakati huu wa kizazi hiki, kuna miujiza ingine itafanyika kabla unaangalia, lakini kumbe miujiza ni wewe mwenyewe unapingana na sauti ya Mungu. Kubali Mungu achukue nafasi. Kubali Mungu achukue nafasi kwako asubuhi ya leo. Mungu akaweza kuchukua nafasi kwako, ukue katika location ya Mungu. Hana alikuwa katika location ya Mungu. Hata wale waliokuwa pamoja naye, wale wazee wa kanisa na wachungaji waliokuwa pamoja naye pale kanisani, wakasema huyu mama amebadilika, amelewa. Lakini alijibu akasema, nimemimina moyo wangu kwa Bwana. Mungu anahitaji mtu atakayemimina moyo wake kwa Bwana. Mahitaji yako haitapatikana kwa mwanadamu. Mahitaji yetu itapatikana kumimina moyo kwa Bwana. Mwachie Bwana nafasi, mwambie niko hapa. Mahitaji yale umeomba miaka na miaka, leo ni siku yake. Leo ndio siku ya muujiza wako. Leo ndio siku ya muujiza wako. Miaka na miaka umeomba na hukupata, lakini leo ni muujiza wako. Baba, ninakuheshimu Bwana Yesu, kwa sababu siku ile uliingia katika mji wa Jeriko, ilikuwa ni ule muujiza wa yule mzee Bartimayo. Naona Bwana katika kisima cha Bethesda, mtu aliyekaa miaka 38
Ulipofika Baba, hukumwacha juu ya godoro kwa matatizo ya miaka hayo yote, ulimhurumia. Huruma za Bwana ziko mahali hapa. Hurumia yule mama, hurumia yule mzee, hurumia yule kijana, hurumia na wale tumewacha nyumbani. Simama kwa imani, kwa sababu kuna watu umewacha nyumbani. Bwana atashuka saa hii huko, atatenda miujiza. Yesu alipofika katika mji wa Naini alitangaza kwamba mama, usilie tena. Hata leo natangaza neno la Mungu halijafutwa, liko pale pale. Nasema usilie tena, hutalia tena mama, hutalia tena, hutalia tena. Shida uliyopitia imeisha, hutalia tena. Matatizo uliyopitia imeisha. Yesu ni wa kupangusa machozi. Kuna watu wako na madeni, wanalia usiku na mchana, watalipa namna gani? Lakini kuna Yesu aliye hai, yule aliyekuwa msalabani akasema imeisha, nimelipa deni. Tunaona yule mama aliyekuwa amefiliwa na bwana wake, na alikuwa huyo bwana ni mchungaji. Elisha akapita katika ule mji, akakuta yule mama anataka hata watoto wake wachukuliwe waende wauzwe, lakini Elisha akasema neno na kitu kikafanyika, hakudaiwa tena. Simama imara kwa Bwana na Bwana afanye muujiza. Baba, nakuheshimu. Omba kwa ajili ya neno. Baba, nakuheshimu kwa sababu ya neno lako. Tutakapoenda kujifundisha, Bwana Yesu, nena nasi, tupatie ufunuo na kuheshimu kwa sababu umesikia. Katika jina la Yesu tunaomba, amen. Bwana asifiwe. Tunaenda moja kwa moja kwa neno la Mungu, tunaenda katika Wafalme wa Pili mlango wa kwanza. Nataka usome.
Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, maovu.
Nataka utumie mic kwa sababu ikitu sasa tuko kwa online, mpaka watu wa India wanatuona sasa.
Amen. Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, maovu wakaasi Israeli, na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani katika Samaria, akaugua. Akatuma wajumbe akawaambia, enendeni mkaulize kwa Baal-Zebub mungu wa Ekroni kwamba nitapona ugonjwa huu. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baal-Zebub mungu wa Ekroni? Basi sasa Bwana asema hivi, hatashuka katika kile kitanda alichokipanda, bali hakika atakufa. Eliya akaondoka, wale wajumbe wakarudi. Na mfalme akawaambia, mbona mmerudi? Wakamwambia, mtu alitokea akatuambia, enendeni rudini kwa mfalme yule aliyewatuma, mkamwambie, Bwana asema hivi, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekroni? Basi kwa ajili ya hayo hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Akawaambia, je, mtu yule aliyetokea akaonana nanyi akawaambia maneno hayo alikuwa mtu wa namna gani? Wakamwambia, alikuwa amevaa vazi la manyoya, tena amejifunga shuka ya ngozi kiunoni mwake. Naye akasema, ndiye yule Eliya Mtishbi.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka nikuambie kitu uelewe. Kabla mtu anaenda kutenda dhambi, lazima akutane na mtu wa Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Dhambi ilipoingia na shida ilipoingia, kuna miungu ambayo inatutesa saa hii. Haleluya. Hapa huyu mtu ameanguka kutoka kwa ghorofa na akavunjika pale pale nyumbani. Na yeye mtumishi wa Mungu ameonyeshwa kwamba huyu mtu nataka nimsaidie apone, lakini si alikataa. Haleluya. Alipotuma watu wake, nendeni mkote Mulungu wa mzedu ngera gumukongo ni afa. Maana watu wengi wamezoea kupiga mburuga, na watu wengi unapoona wanateseka katika neno la Mungu, ichi abeka milungu yao, ichi abeka ikansei. Halo?
No.
Na hiyo ndio kitu watu wanatesekea. Biblia inasema nini? Elisha aliuliza, vele ndio uko Mulungu saha Davida ndio uko mwenda azigana milungu ya manga, Mulungu ndio uko. Halo.
No.
Na waliporudi wakauliza, kwa kimwambia shosho, maana hawakufika kwa hiyo miungu. Maana bantu bafumaga bende dasirwa mugange, bafumaga bende dasirwa kindonyi mwanda si mwanda njabule noko. Baba fuma sagala bende mwanda au nko kapu chabo chiko na au nko chofi yabo ikwenda dasiro. Haleluya.
Hallelujah.
Sasa nakutana na mtumishi wa Mungu, wanaulizwa mwabegenda hao. Na unajua si wagonjwa, wametumwa na mgonjwa wako kwa boma. Kaambiwa hakuna Mungu hapa Israel, hakuna Mungu hapa Taita, mwenda tasa milimu. Mungu anasema nini? Kasema huwezi kutoka kwa hiyo kitanda. Lakini kama angetubu angepona. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anataka watu wanaotubu, watu wanaoungama dhambi zao. Licha ya miujiza tunapata, lakini dhambi ambayo imekukalia katika moyo, Mungu anasema shida ulio nayo haitaisha. Kama Biblia yako inasema nini hapo? Omwana wa zero maana okotene ne mkoti mzigano kwa milimu. Ichani kuneka kitandingira nika ngera ni hoa. Na bahati mtumishi wa Mungu ameshukiwa na malaika, ameambiwa wako bantu babenda zigana milimu. Kukwana na washika duma wana. Nenda mwenyewe. Na yule mtu aliposikia tu waro nguo na kindo waro ai wenu yo mtesi wetu huyu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeye alijua kwamba huyo ni mtu wa Mungu. Na wapi alegedi ansekete zikana milimu yako. Na ndipo unakuta watu, mimi naulizaga watu, unataka kuomba Mungu gani? Haleluya.
Hallelujah.
Unataka kuomba Mungu gani? Maana Mungu hachanganywi. Ukichanganya Mungu wa hapa umeisha. Haleluya.
Hallelujah.
Mimi wanaeleza watu, hapa ni Mungu, hakuna cha kuchanganywa, ni Mungu. Kama ndio unaona watu wanakuja hapa wanasikia nguvu ya Mungu, Wanaombewa tena wanaenda tena kwa milimu zao. Utafaulu kweli? Huwezi kufaulu. Kama siku ile nilikuwa namwambia kijana wangu, hata yule kijana wangu pia yuko hapo nyuma, kamwambia wewe unakuja na huyu mzee, huyu mzee anajua hapa. Haleluya.
Hallelujah.
Tena huyu mzee nimekwenda mpaka kwake, lakini kwa sababu nilipomwambia ukweli, nenywa chai cha rangi sana cha kilumbo sana cha kopa, na si kwamba hakuwa na pesa, maana nimesema ukweli. Haleluya. Watu wanataka kudanganywa, kukamkalia atakubali, maana wako mlimu wake hawa vyatasa. Bwana sio sana.
Amen.
Na hizi milimu nataka nifundishe watu kindani sana waweze kuelewa. Kitabu Isaya nasema 28 nasema kwamba watu walipatana na kifo. Unajua ile kitu nataka nije nifundishe sana, sitaweka sema na sio siku ngapi mpaka nifundishe bantu mpaka vielewe. Unaona watu walikuwa na mmanga, walipatana na kifo. Mkikataa kuchinja zile ng'ombe mliambiwa watu wanakufa. Sio kama mnanipata? Na ndiposa unakuta mahali kwa madhabahu hizo ziko watu wanazika kwa mwaka mara ngapi?
Mara nne.
Mara nne, na haikosi. Maana ile maranu waliconnect na damu, walipatana. Januari mbuzi, Februari mbuzi, mwezi wa 4 ng'ombe, mwezi wa 8 ng'ombe, Disemba ng'ombe. Januari ya kusimamisha tena ile madhabahu, manake watu waliimba sana, imeanguka inasimamishwa Januari. Na ndiposa unakuta mkikosa kuchinja hiyo, manake si nyinyi mlienda kwa kanisa tena imeisha msalabani. Mlifanya mapatano huko na maagano, na mlifanya na shetani direct. Hapana timu. Mlifanya na shetani direct. Alafu maana ni wagumu. Mkikataa kuchinja mbuzi, toka asubuhi unakuta imejinyonga, imekufa. Mkikataa kuchinja yasikwa matukua viive yafanya na kifo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa Mungu anamtumia Elijah, anakutana na wale watu na anawauliza, je, hapa hakuna Mungu? Mnaenda kuangalia mambo ya miungu? Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kwa sababu alikuwa na mashindano hakupata nafasi kwa Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Sasa vandu vamzenu veka na mashindano na Mulungu. Watu wako na mashindano na Mungu, alafu ujumbe ameupata na amesa. Ndio ujue wakati unavunja madhabahu hapa si ati kitu cha rahisi rahisi. Unavunja madhabahu sina kwenda kubigorege ai abani aidime dakaba fade sikile mangago koge ana manya wasia. Wewe umejiuza. Endelea hapo chini.
Ndipo mfalme akatuma akida wa askari 50 pamoja na 50 wake wamwendee Eliya.
Aha.
Akamwendea, na tazama, ameketi juu ya kilima. Akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema, shuka. Eliya, shuka. Eliya akajibu akamwambia yule akida wa 50, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni.
Aha. Hapo Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kabona ini ni mtu wa Mulungu, si mtu yule wa miungu, na utoke moto kutoka mbinguni uteketeze hao wajumbe wako uliowatuma. Haleluya.
Haleluya.
Na moto ikatoka wapi?
Mbinguni.
Lakini yule mwenye ako ugonjwa chini hana habari tena, anaona bado hakuna chochote. Shomana Isaya.
Anatuma wengine.
Akatuma tena akida 50 mwingine pamoja na 50 wake wamwendee. Akajibu akamwambia, "Ee mtu wa Mungu, mfalme asema, shuka upesi."
Ndio.
Eliya akajibu akamwambia, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni.
Hapo Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wametumana tena. Wanatumana kwa mtumishi. Genda kunilombie. Ngenda mbona kichi kwa nyumba ncha betesa. Baada ya siku chache unasikia mtoto amejinyoa. Baada ya siku chache unasikia mtu amejichinja na kisu. Genda kwa mtumishi kwende kutabirilo kuone ngenda nikicha betesa nyumbeni. Haleluya.
Hallelujah.
Genda. Nenda ukaulize yule mtumishi, genda wabe mwana nikicha betesa nyumbani. Pende vela taminia, moto ukashuka kutoka mbinguni, kateketeza kile kikosi chote. Halo.
Hello.
Kwa hivyo kuna kazi ya Mungu inatakiwa ifanyike, lakini si kwenda kushindana na Mungu. Watu wanashindana na Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Watu wanafanya nini? Wanashindana na Mungu. Waloda bana, haya waloda de kusakitandini. Buyanyi. We mjinga ucha. Ucha ulombe lombe dubone ngera nikichi kwa utabiri. Na ndiposa unaonanga mimi hata uweke majini zako hapa. Sina shida na wewe. Utakutana na Mungu. Yule Mungu wangu aletaye moto kutoka juu ndio utakutana naye.
Yes. Amen.
Hiyo ndio injili niliyopewa na Mungu.
Amen.
Hatubembelezani. Hapa ninaona Elijah hakubembelezana na hao watu. Haleluya.
Hallelujah.
Mimi wanaambia watu kitu moja. Sasa nikubembeleze kube kuni ati kunubadie nguku. Maana ndio wanafanywaga hivyo. Hai mtumishi dimevele ndani ya supu. Wali kimnekeni pora shingisha nguku. Ya wala lakini nishi kwa sika machi nikawa. Sasa
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama ni mimi ni mtu wa Mungu na hiyo kikosi chenu, wacha Mungu atoe moto kutoka juu na
Yes.
ukashuka.
Hallelujah.
Na uliposhuka ndio hiyo inashuka hapo. Msaidie huo mama.
Yes.
Nasikiaje mama? Kwa wewe manyakoko hapo. Eh? Unajua uko wapi? Kwa basikira bado. Ngola benda mbio. Eh? Basikira kurugunia. Wacha watu wakuachilie. Huo ni moto kwa sia mzini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa Elijah na wale watu walikuwa wamemjua, hata wakati walikuwa wanaenda kuangalia hiyo miungu, walikuwa wanajua kuna mtumishi wa Mungu.
Wa Mungu.
Na Mungu akaambiwa na Roho wa Bwana, toka na hii njia ukutane na watu. Na ukakona nao. Kwa sababu mwabenda hada benda kana si lula si nini. Dabesura dende tasiro. Ha? Rudini. Na mwende mumko tegera tu kwa Mungu hada. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa unakuta watu wanalia ati Mungu hafanyi, lakini wao wenyewe ndio wanapingana na Mungu.
Amen. Mungu.
Kama ni wewe ni mtu wa kufuga na hutaki kufuga na channel ya Mungu, location ya Mungu. Sorry. Ho? Nezo ro fuga rapara kuja kuendelea. Nende ndasiro swini chen ndasiro. Haina shida. Kuchaka ndasiro kutu. Rivi atamasa. Na kuona wewe yes.
Nakuacha sikira ng'ombe bu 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 ng'ombe 15. Naso basi. Maana wakati watakupatia, watakudasira, hawatakuambia. Bwana asifiwe sana. Ndemi kugoria kwamba wala ikakamuri kanale kubage kanjao kudede hubu na huu hawakuambii.
Amen.
Unanipata? Maana maagano iliwekwa pale na babu yako. Sasa wale waliwachiwa ile kikapu wanakutoka hapa kudasira ndemi kugoria lwe kusiga huru. Na kama hawaja kuambia weko na connection rako Richard wangu akimu mwaibanga badisha shanyu jam mkwange mkwange utakuja hey, hey. Rachua no mariba mwabapata lakini mokona deni. Sasa mtaona hayu katika jina la Yesu huyu ndo vile nano kumbia hii kitu nano aliloga nano, kwa sababu hauwezi kujua. Na kwa tasikira ngera ni mburi chini leo watu ni mbafu wanahesabu tu. Tulikuwa huyu kijana wangu alikuwa mdogo wakati tulikuwa huko nini sehemu za Ngongodini huko, mzee mmoja alipoteza ng'ombe, si rahisi tena, ng'ombe za mafuta, ng'ombe zilizonona, ikitoka tu yaisha sio ndivyo kaa. Ile madhabahu inahesabu moja mbili mpaka mmanye mlichelewa miaka ngapi hamjachinja ng'ombe, na zote zitaenda na kwa siku. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio Elisha anauliza, hakuna Mungu katika Taita? Mnaenda kuangalia miungu, mnaenda kuangalia sijui mwenda zikana bula, hakuna Mungu katika Taita? Gende mumko tengera babona nikicha tesa mzimu. Na Elisha akasema ishuke moto. Na moto iliposhuka, ilipoingiza hasara, hawakutubu kwenda kuuliza vile kumodole ile kikosi ya 50 imeisha. Wakatuma ingine 50 kai endelea hapo chini.
Tena akatuma akida 50 watatu pamoja na 50 wake. Yule akida wa 50 watatu akapanda akaenda akapiga magoti mbele ya Eliya. Akamsihi sana akamwambia, ee mtu wa Mungu, nakusihi roho yangu na roho za watumishi wako hawa 50 ziwe na thamani machoni pako.
Ndio sasa anatoa. Hapo sasa. Haleluya.
Haleluya.
Yule mtu wa nyuma kabisa amekubali kutubu. Yeye ametuma kenyenye mumu, yani mwende mumudhihaki tu, lakini huyu alipotumwa akaenda katubu. Kaambia wewe mtu wa Mungu, tumejua wewe ni mtu wa Mungu.
Wa Mungu.
Tunakuomba roho yako na yetu na hao watumishi nilio nao wapate kibali.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa unaona watu wanamaliza boma zao kwa sababu hawataki Mungu, hawataki kuelezwa mambo ya Mungu. Hapa huyu anaenda anasema utupe kibali pamoja na bana bapo hata kila nabingirie kindonyi na bize na nekabizika ndambula, lakini tupate kibali kwa Mungu.
Amen.
Halo.
Hallelujah.
Ukoo wetu walikuwa wa vichwa ngumu, lakini Mungu naomba na watoto wangu tuliobakia Piuliventai, Piulivashai na Ndaminia, tupate kibali kwa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Unajua wapendwa, wakati huu ni wakati ulioko mgumu, na vandu wameona ni kama kilambo rahisi tu. Kuna roho ambayo imewachiliwa, watu hawataki kusikia sauti ya Mungu. Wameona ni kawaida. Na hao watu ulioona wanaenda wakaangamia, waliona ni kawaida. Walichukua yule Elija kama kawaida, maana be mwichia hata nguo anavaga nini? Kama alikuwa anavaga nginyira walikuwa wanajua. Maana hapo kulikuwa ni mahali kwa jangwa jangwa. Hema ile putu. Hata nguo. Hai, warwaki. Hai warusha kofia yake achepeo. Ai momoni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini wale wengine wakasema hapana, na tunataka huyu Mungu wako.
Na sisi tuliobakia tupate kibali.
Bali.
Twende katika kitabu kingine, wacha nitasoma leo vitabu kama mbili hivi. Twende katika kitabu cha gani? Kitabu cha Isaya 38. Kulikuwa nimefundisha wakati mwingine, lakini nataka sasa hao watu wametubu kwa Elija, na tena tunataka sasa mtu aliyetubu, aliyetabiriwa kufa na Mungu akafanya apili. Lakini tunaona huyu mfalme huyu mjanja hakufanya apili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini tunaona huyu sasa Hezekia anafanya apili.
Amen.
Na tunataka sasa wewe mwenye kufanya apili. Soma dadi.
Kuanzia mstari wa kwanza. Siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme, akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona.
Yeah. Yeah. Mm.
Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako.
Mm. Mm. Mm.
Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Tazama, nitaziongeza siku zako.
Hapo Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pale tumeambiwa, ukisoma hapo chini pale tulianza, ukikasomana sasa hutatoka kitanda. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu alikuwa ni mjeuri, hakuna apili, hakutoka kitandani, alikufia hapo hapo. Na majeshi gande kalungwa 50-50 sio na mazima. Lakini hawa wa nyuma walikubali kutubu wao, lakini yule jamaa alikausha roho. Lakini hapa tunaona mfalme Hezekia yeye anaugua na nabii anatumwa kwake, anakwenda napewa mambo kabisa kwamba oho ndekubefuma poisa malago wako kwanza na bana bako na majirani kidako na makare kubage kwenye bage. Haleluya.
Hallelujah.
Ni yeye akasikia uchungu kwa moyo wake na akasikia wivu kwamba huyu ni Mungu amenena na huyu ni nabii wa Mungu ametumwa, maana ni ode kanisa. Na alipomaliza mambo yake kwamba wewe mzee poisa malago gako haboe poisa malago gako wala bwana utakufa, panga malago gako kumeri kila kwenda mjuma ndazi, Mungu ndio amesema hivi. Na wakati Isaya anatoka pale, kabla hajatoka kwa geti ya Yerusalemu, akasikia roho wa Bwana ameshuka, akaambiwa unajua, he huyu akwenda kumzeru jamaa ndefu. Haleluya.
Hallelujah.
Akaambiwa rudi. Maana Isaya alipotoka namna hii, yeye alianza mawasiliano na Mungu. Halo? Natangazirwa kifo to, lakini icho kifo chikae kula. Haleluya.
Hallelujah.
Nimetangaziwa deni, nyumba inakuja kulipwa. Nimetangaziwa deni, ninakuja kufanyiwa auction, lakini hebu geuka kwa Mungu. Nimetangaziwa kwamba shamba inakuja kuuzwa, lakini Bwana anasema nini? Nyuma Isaya akaambiwa genda kumzere malombi kasikika, nenda ukamwambia maombi imefika sahi sahi, na hata machozi nimeyao, hata mbori na meri ya kuliona.
Yaona.
Haleluya! Kwa hivyo huyu Mungu si Mungu wa mchezo.
Hallelujah.
Mungu anataka wale watu wa kutubu.
Umetangaziwa kifo, lakini Bwana anasema nafanya apili. Kumbukumbu zinaanza kuangaliwa. Maana alipoomba akaambia Bwana, kumbuka nilifanya kazi kwa uzuri. Lakini yule jamaa wa mbili kumanye alifanya ujanja, kwa sababu yeye wala hakutaka mambo ya Mungu, alikuwa anategemea miungu zake, alifuga na miungu na nini na miungu zake. Hata wafanyakazi alikuwa amewaweka na zile miungu zake. Kama siku nilikuwa nafundisha hapa siku moja kwamba jamaa babe Elisha, lakini ndiye kumbuka kwenda mzini. Kwani ndio sisi wakati huo zile redio zilikuwa 150, lakini ukienda kununua nyingi unanunua shilingi 60 60 ama 80. Unapewa mwezi wa 4 ndio mnachinjiwa ng'ombe na mgoso cha naigana. Ngenda mwabe labie. Na bukumea kwa meda mirira ndani. Alisema hey hai tankamneka igana igana busi basi. Atabuka ishira. Na bukumanya kila mtu afungwa KBC, maana ilikuwa ni wakati huu. Eka na waboisi wakati ufika buka kino. Kabuki. Wapata message beka ni change. Leka. Leka kino nyama iburu nche bwana. Ngera mwabe labia, hai kitabu kwa disidishira. Bwana basi. Wanawake wale walioa, wanawake hapa nyumbani wanateseka. Na jamaa hata ndio kumbuka hata wambeliba kwamba beko nabaka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini yule aliyekuwa mtu wa maana moyoni mwake, yeye aliyefanya kazi ya Mungu, yeye aliyekuwa anamtafuta Mungu, wobia kwa Mungu. Yule naye aliyekuwa anafanyia miungu alirudi kwa miungu yake, na aliporudi kwa miungu yake hakutoka kwa kitanda. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini yule aliyeletewa unabii, hii unabii yote ililetwa na watu wa Mungu. Katika somo kwanza mpaka na Isaya. Mungu ndio alinena kwamba wanadekubesea. Na ukaduma badala ukotee Mulungu atubu, alienda kwa miungu zake za Ekron. Lakini huyu Hezekia anapata nafasi, anamtafuta Mungu. Mpaka akalia. Sema ni fabada bwana. Kwanza nabike nibike nini mara kapo kwa order ni fabada. Hai, hebu sigana bwana. Na bonyere kazi huu. Tukushimna bonyere kazi nikuona nanjala. Tukushimna bonyere kazi hata nikana nikabingwa. Hai, angalia. Mungu akasikia. Na karudi kwa nabii, maana ndio alimtuma. Wala usha jamaa. Nasikia kililo chake. Hata mbori naribona genda kumzere ndofa. Na sena kwenda kumzere na mchuri ya matuku. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo kuongezwa siku kwa watu wa Mungu si kitu rahisi. Na tena ni kitu rahisi sana. Maana unafanya kazi ya Mungu. Maana unamtegemea Mungu. Neshibani renda shakindo ngeti tugeza rabora kindo resika na hula. Wewe uko mbali. Maana utamwara karibia sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Atadumule kulosa mapema mapema ng'ombe kwikire ibandege neshishu tukushifika ikaya banda nje. Maana kazi yao hawawezi kuruka kwa hapo. Bwana asifiwe sana. Hebu sio maana isa.
Amen. Nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Jambo hili liwe ishara kwako itokayo kwa Bwana, ya kwamba Bwana atalitimiza jambo hili alilolisema.
Ndio.
Tazama, nitakirudisha nyuma kivuli madaraja 10 ambayo kilishuka juu ya duara ya Ahazia kwa sababu ya jua. Basi jua likarudi madaraja 10 katika hiyo duara.
Hapo Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani ameomba na ameambiwa mimi nimekuongeza miaka. Lakini sasa wazee kana shida. Sasa ni manyabara. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Mungu anasema karudisha jua nyuma. Na kishu chikavunjwa niko chediki hai loli. Hai loli Mulungu wagora.
Hasa kuna mambo mengine Mungu anataka kukufanyia, lakini mpaka uamini. Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka kurumirie na usimame na Mungu kwamba ni Mungu amenena.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana atubariki.
Amen.
Fika mbali, wacha Baba wa rehema wakafike mbali kutoka leo. Baba, ninaangusha kila ngome na kila miungu, kila madhabahu na kila maneno yaliyonenwa kinyume cha maisha yao, kila watu walioenda wakakutana na wakakula kondoo, wakakula mbuzi na wakakula ng'ombe na wakakula hata makuku na hata wakashika vichwa wakasema hawa hawawezi kwenda mbali. Mungu wa rehema, natuma Roho wa Bwana, natuma nguvu ya Mungu, natuma moto wa Roho Mtakatifu, natuma damu ya Yesu Kristo ikaweze kutenda miujiza sasa, ikaweze kuangusha kila ngome, kila maneno yaliyowekwa katika anga ya hawa watu. Baba, ninaiondoa, ninaapili maisha yao, maisha yao yakawe maisha marefu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru na ninakuheshimu. Mahitaji yao Baba, tamanio la mioyo yao, kutana na maisha yao, kutana na matamanio lao. Bwana, mwaka huu ni mwaka wa miujiza, ulisema Baba, ni mwaka wa kubadilika, na hata wakati watakaporuka mwaka wa 22 Baba, wakuone na watakuabudu. Hawataenda tena kuangalia miungu zao kwamba ni miungu ya msaada. Tunaona Baba, hakukuwa na miungu ya misaada. Tunaona watu 50, 50,000 na 50 walikufa. Baba, uliwachilia moto kutoka juu. Tazama Baba, kila alama za waganga tuliochanjwa tukiwa wadogo, Baba, zikafutike Baba, tukapate kibali machoni pako Baba. Kila maji tulionyoshwa na waganga, damu tulionyoshwa na waganga, nyama tulizonyoshwa na waganga, Baba, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, Raida Maika Pantalia Mabonia Pekotarike Folaire Antapin, Baba, katika jina la Yesu, kila maroho za nyama tulizokula zikatufanya kuwa na kansa kwa tumbo, zikatufanya kuwa na ulcers kwa tumbo, Baba, Balontarminia, my Father, nyosha mkono wako. Pantarmin antapin, shika tumbo lako. Kuna kazi ridaida ntanewa, kuna kitu ulikula na bado huwa kinatembea katika tumbo. Peniva, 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 moto wa Bwana. Raida antapinia penta pelo valaide, kila maroho iliyotuma kwako ukaota ndoto za kuzimu, wachilia watu wa Mungu. Kila roho zilizotuma za kuweka watu wa Mungu kukosa kusikia na maono ya huko kuzimu, Baba, mapatano wazee waliopatana, Baba, ninayafuta katika maisha yao katika jina la Yesu. Baba, ninakuheshimu Baba, ninakutukuza, hata wale wako ng'ambo, hata wale wanaokuja kutoka ng'ambo, Bwana ukawalinde. Baba, ninakuheshimu kwa sababu wewe ni Mungu unayetenda miujiza, unayesikia na unayetenda maajabu. Bwana ukawashike mkono na Bwana ukawabariki. Asante Mtakatifu kwa sababu umesikia na umetenda. Katika jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Amen.